God can use rejection as redirection.
Some people live your life to push you towards your purpose. Mature people see purpose beyond pain.
Dreams require patience. Purpose is greater than the pain that you are in right now.
All right. Good morning, good afternoon, good evening. Whatever time you are watching this, welcome back to Tukutane Podcast. I'm here with my brother, James. Little James, I'm a big James.
Wewe unaonaje, Big James ama Little James?
I want little one.
Hapana, Little ako na kaguu kamoja ni kiguru.
Little James.
Na mimi niko sawa bwana.
Hey, how are you, my brother?
I'm fine, thank you.
You are good.
How are you? I am very much okay.
Welcome back, welcome back.
Just tired.
So, just tired. Nini mbaya?
Not, I'm very much okay. Hakuna transport njiani.
Hakuna transport.
Wamegoma.
Hata tuktuk.
Wanasema mafuta yako ghali.
Umekujaje?
Hali hali nimekuwa na episode huko njiani, nimepanda nikashuka. Nikapiga nikapanda tena nikashukishwa Mtondia. Nikapanda tena ndo nikashukisha kwa Mwango.
Hata tuktuk haziendi. Mimi nilikuwa nadhani ni magari tu peke yake.
Haziendi, haziendi mjomba.
Au sio?
Haziendi.
Ui.
Na pikipiki nimecheza na lift tu huko. Hawataki pesa, hawataki nini. Nimecheza na lift tu kuanzia kwangu mpaka huko.
Au sio? So we blame. Sawa.
Tukisema we blame him sasa tuna acha bwana.
Okay. So Kakaji, I have this question with you.
Niambie mzee.
Have you ever felt forgotten?
To feel forgotten.
Yes. Like, if ever feel like people hate you for no reason?
Yeah, I've had some instances. It's normal I think kwa binadamu inaweza fika point tena una feel siko worth it kwa mtu fulani ama kwa watu fulani hivi, kwa group fulani ya watu.
Kwa grupu fulani ya watu. Okay. Kwa hivyo shai feel hivyo.
Nishai feel
Kwako shaisikia kuwa mi dreams zangu zinakufa kabisa bwana.
kabisa yani.
Au sio?
Kwa sababu yani nilidhani hao watu hawasupport kenye nafanya.
Chenye unafanya. Okay.
Yani it is very normal yani. Betrayal basi ni kawaida.
So let's see it in this area. Betrayal to purpose. From betrayal to purpose.
From betrayal to purpose, yeah.
From betrayal to purpose. Yeah. Nikwambia tuangalie nani? Joseph, the life of Joseph.
Joseph huyu dreamer huyu. Okay.
Yusufu mwana wa
Wa Yakobo. Yusufu mwana wa Yakobo ambaye alizaliwa na Recho, bibi wa pili wa Yakobo.
Yusufu mwana wa Yakobo. Okay. Wa Yakobo.
Tunaweza anza hapo kwa Jacob kwanza.
Jacobo.
Jacob bwana alikuwa mtoto wa Randu, Isaac. Randu.
Alikuwa mtoto wa Isaac. Ndio kama yako huko ndani.
Alikuwa mtoto wa Isaac. Isaac akazaa watoto wawili, Jacob na Esau. Jacob bwana yule alikuwa mbinde mtu tayari. Yeye ndo alipigana na malaika hakuta. Yeye alimwambia malaika, mimi sikuachi wewe mpaka tumalizane hapa.
Sikuwa nataka chake.
Unipe changu ndo tuachane.
Tuachane.
Mpaka avunjwa mguu. Yeye basi ni kama ndio alikuwa anatuambia kwamba ufalme wa Mungu yani utatekwa na wenye nguvu. Ni mbinde kule na wenye nguvu ndo atauteka.
Okay.
So Jacob ni mtoto ni baba yake na Yusufu.
Na Joseph.
Jacob alienda alikimbia after issue zake na Esau. So unajua story.
Najua hiyo story.
Alimtatiza Esau kidogo, Esau akawa na bifu, mshikaji akahepa. Akaenda huko kwingine huko akaenda patana na Laban. Laban hapa bana na watoto wawili hapa. Lea na Rachel.
Labda alikuwa mjomba wake.
Mjombake.
Yeah.
Lea na Rachel. Ndio maana niliambiwa unaweza oa mtoto mjombako.
Si inaruhusiwa.
Lea na Rachel hapo ndio watoto wake.
Inaruhusiwa. Kwa hiyo
Mshikaji akajipiga na Lea, akajipiga na Rachel. Jacob wapata. Sasa akaambiwa na mjomba yule Laban sasa, wewe mtaka mtoto wangu fresh, tumika fresh miaka 7 alafu nitakupatia mtoto wangu.
7.
Sasa kwa shapenda ndugu.
7.
7 wa kwanza fa.
Kwani miaka ya kitambo ilikuwa ina fast aje?
Ama ulikuwa unahesabu usiku na mchana.
Ni kama ilikuwa ni sababu kama ya jela. 7.
Serikali ikaisha ikaanza nyingine miaka miwili ndo akapewa.
Ndo akapewa nini?
Sasa shida ni kwamba akachezwa, akapewa huyo mkubwa yani.
Kulingana na sheria za huko ilikuwa huwezi ozesha second born na first born hajaenda, kulingana na sheria.
Na first born bado yuko. Lakini atatuambia vizuri. Wewe tu humjui kabisa Rachel wako ambao umeishi naye miaka 7 hapo.
Ni sasa kwamba alichezwa.
Mpaka wanapewa mtu mwingine.
Ni sheria za huko bwana.
Haya, tuko haraka haraka huko kwa sababu tunataka kufika kwa Yusufu.
Twende huko, tunataka kwenda goli ni Yusufu.
Na goli ni Yusufu, lakini sasa lazima tupate ile lineage ile yake ya.
Goli ni Yusufu. Goli ni Yusufu.
So Jacob hapo amepewa Lea, akaambiwa haiwezekani wewe kuchukua mdogo wakati mkubwa haja.
Ajenda.
Sasa akabidi atumike tena msaba mengine. Msaba mengine yani ampate. Kwa sababu ni miaka 14 hiyo. Hizo serikali ngapi hizo zimepita?
Yaani mzee alikuwa radhi watoto wake wawili waolewe na mtu mmoja.
Ama tulikuwa si wengi ndugu yangu wakati huo.
Ama alikuwa kuna uhaba wa wanaume.
Ama kulikuwa na uhaba. Maana. So Jacob kuna wake wawili, Lea na Rachel. Lea akazaa zagamba kadhaa, alafu Rachel akazaa zagamba mbili. Wakuta. Ambaye akamzaa sasa Yusufu, sasa ndio yatokea.
Kwa ukoo wa Yakobo hakukuwa na manzi.
Kulikuwa naye alikuwa anaitwa Dina I think. Kitu kama hiyo.
Okay.
Alafu Rachel sasa ndo akazaa washikaji wawili ambao ni Yusufu na Benja. Wakuta, na Benjamin.
Benja.
Sasa hapo tunaongelea Yusufu sasa.
Yeah, Joseph, yes.
Joseph yani from betrayal to purpose, lakini based on life of
Purpose. Yeah. Yeah. Unaambiwa sometimes the people closest to us.
Joseph.
Closest, si wa mbali, closest to us. Hurt us, sometimes life delays us, breaks us, and puts us in places we never imagined.
Sometimes okay, unaweza umizwa na watu na watu wa kando ikakuuma, lakini those that are very close to you
Wa karibu.
yani inakuuma zaidi, yani una feel yani hizo cuts zimeenda deep, yani unasema heartbreak hapo unasikia mpaka mifupa mifupa ile imevunjika huko.
Lakini unaambiwa sometimes God uses betrayal, pain, waiting season to lead us into purpose.
Ni kweli.
Kama Yusufu vile. Unatumia hizo vitu zote lakini kuna mahali inaenda.
So Joseph alikuwa na purpose kwa maisha yake. Ukituanza hapa nyuma, akiwa bado ni mdogo mdogo, alikuwa kwanza ndio mtoto mpendwa yani. Kwa sababu gani? Alingojwa sana kwa huyu mke mpendwa ndo azaliwe, unanielewa?
Oh, yeah, exactly.
Alipowalea Lea alikuwa anazaazaa tu ovyo ovyo, yule anatoa toa tu yani mpaka akafika kama zagamba 11 I think, if not 10, it's either 10 watoto wote kwa pamoja totally, ambao ndo walitaja tribes za Israel, of which walikuwa around 12.
Za Israel maana wanafaa kuwa 12. Watoto wa Yakobo wanafaa kuwa 12. Sijui nani alizaa wangapi lakini mimi chenye najua
Kwa sababu walikuwa na tribes 12 na tribes za Israel zikatajwa au majina yao.
wanafaa kuwa 12.
Okay, you're right. Alafu sasa tulikuwa tumefika wapi? Nani amenitatiza? Luka.
Joseph was a dreamer. Sijui alikuwa amefikia hapo.
Yeah, Joseph was a dreamer. Joseph alikuwa kijamaa cha kuotaota tu yani.
Si cha kuotaota bro, alikuwa anaota.
Apart from ile story ya kuwa anakuwa favored sana na babake, mpaka babake anamnunulia koti lipya la marangi mengi zuri yani.
Sio marangi mengi, koti lipya zuri tayari.
Zuri yani mpaka ndugu zake anakuta huyu bwana hapana, huyu anapendwa sana.
Yes. His brothers hated. Alikuwa favored yani. Alikuwa favored.
Alikuwa favored. Sasa mbaya zaidi ni ile kuwa siku moja aliota alafu wajua wale watoto mwisho mwisho nao huwa wako na mdomo sana.
Umeota sijiwekee mwenyewe.
Haizi jiwekea bro, you are still young. Umeota kitu sema.
Akaenda ambia ndugu zake, oh, mimi nimeota jua, nyota. Nilikuwa najua nyota na mwezi. Nyota ngapi? Hizo nyota za namba ya ndugu zake, afu jua na mwezi zinamuinamia. Ukuta
Maisha ni familia yake.
ya familia yake. Sasa budake akamrebuke kiasi hapo, lakini ilishafanyika tayari, si ndio? Alafu to another instant akawa na the same dream. Yuko shambani huko, walikuwa wana nini hiyo? Walikuwa wana ukulima sana wa wheat, ngano zile. Wakuta.
Balga ama ngano si balga. Bado unaozaria balga sana.
Sasa kwa hizo ni heze michewa ya hiyo midesign hiyo imefungika fungika ile, akapata mingine kama ile dream ya kwanza ile wanamuinamia. So wale brother zake wakawa very furious, yani very furious.
Maana hiyo wakiangalia na kuwa tu ya kuwa ni sisi, ni sisi.
Wakawa very furious kabisa yani. Mpaka sasa kafika point sasa ndo hawampendi kabisa yani. Wakaamua sasa uwe unda.
Hawampendi kisa na maana ya kuwa yeye anaota. The dreams were from God. Then his father anamfavor.
Kabisa.
Unaelewa?
Wivu sasa unazidi hapo.
Wivu unazidi. Yuko na calling kabisa ya Mungu, lakini not everyone loves nini? Not everyone celebrates your calling, bro.
You're right.
Calling kabisa ni ya Bwana kabisa hii ya kuwa hapa, kuwa wewe umesema cha Bwana kabisa, lakini sisi hatuwezi celebrate.
Hatuwezi kucelebrate.
Ndo hapa tuseme hata kwa maisha yetu ya kawaida haya sasa bro, kuna watu ukiwaambia kuwa kitu fulani kukuhusu, yani wewe kuwa uko vizuri beta, si kila mtu atafurahia kitu chako kizuri. Naelewa favor ina attracts jealousy pia. Ukiwa favored sana mtu anakuonea wivu.
Yeah, anakuwa na wivu.
Sasa wewe mbona wewe? Hasa buda mbona wewe kila kitu? Ndo sasa akachukiwa, hata wakaanza kumisolate au ndugu zake, maana uko na dreams ndio kweli, lakini mbona ziwe kwetu, mbona sisi ndo utu wote tu tunakuinamia tu bwana.
Favor zikiwa mingi, friends wanaweza geuka kuwa enemies kwa sababu wanaona unakuwa favored sana.
Yeah. Ndio naomba be careful to who you share your visions. Si ati sahi kila vision yenye unafikiria kwa akili yako imekuja ama umeota huko na umeona kabisa Mungu ananipeleka huko. Si kila mtu unafaa kumwambia.
Yeah, watu kadhaa tena wenye
Ndio yenyewe wenye unaamini vizuri, si ama nyamaza.
unaamini sana, unajua kabisa huyu ama nyamaza, just go write it down.
Until it's confirmed. Sometimes ikuwe confirmed ndo useme basi. Wakati mwingine vitu unaweza nyamaza, uliona kitu kita happen unakaba tu. Mpaka kina happen una smile peke yako, wewe ndio ulikuwa unajua maisha yanaendelea, lakini usiongee maana si kila mtu atapenda. Mwanzo wewe mtu mkubwa mdogo, alafu uko na big visions. Unamwambia aje yule wa miaka mingi? Wewe uko na 21 years.
Anakuloga, anakuloga.
Unaenda ambia mtu ako na 35 years big visions zako.
Anakuloga.
Anapata tabu, alafu hajafanikiwa bro.
Atakupiga mhaso.
Sasa hako kalikuwa kadogo.
Kamwisho mwisho huko.
Kadogo ka mwisho mwisho huko. Alafu unaenda ambia wale wakubwa kuwa mtaniinamia. We, 2000 kuinamia sisi wa 1990.
Mnaanzaje?
Aje sasa?
Your dreams may offend people that surround you who are very comfortable with the way they live.
Yes, wameridhika na pale wako. Unaelewa? Alafu wewe unaenda ambia kuwa mimi lazima niomoke bwana.
Alafu unaenda wapi? Mimi nitaomoka mimi yani.
Maana kuna kitu naona pale, yani unawaambia vision yako wenyewe wanaona kabisa hii. Na mtu pale yuko yeye ameridhika, yuko very comfortable. Maana amefikisha 35 years, yo unamwambia kuwa kuna mambo mengine, wewe uko 21 huko. You are very young na una dream big. Yeah, ameridhika, ako na mtoto, ako na wife, anaenda anaamka kila siku akienda job, akirudi, ako sawa, very comfortable. Hata kama amerent bed sitter lakini ko very comfortable. Uone ndo kamwambe mambo ga mansion.
Hii iko relatable na story ya Daudi na ndugu zake kina Naftali wale.
Labda alikuwa na ndugu.
Alikuwa na ndugu zake hapo.
Okay, sawa.
Alikuwa ndugu zake masoja. Wakuta walikuwa wanampigania Sauli huko kwa walikuwa masoja pia wana. Sasa ile time sasa anasema kwamba nataka kwenda mpiga huyo, kwa nini anatukana Mungu wetu? Wakawa wako na wivu naye pale, wanamkataza kataza kwa sababu yeye ako na vision, anajua mimi pale namuwahi yule. Alafu sasa basi ndio mbaya zaidi ni ile time sasa wamekuja neneo Samueli nabii yule amekuja tafuta mfalme.
Mtu wa kuwa amuanoint. Unapata venye ule mkubwa venye alikuwa furious, like alikuwa furious.
Naftal sasa. Wakaanza huko kuanzia wa kwanza wana kufanya hivi jiwe kariala kabisa, sio wewe.
Si
Paka akafanya kuuliza kuna mmoja ambaye amebaki labda.
kuna mwingine
Maana hapa hakuna.
naambia yuko, lakini kajamaa analisha kajamaa kadogo yani.
Yuko lakini kadogodogo tu. In a modern times tungesema kako ni kapuzi puzi tu.
Katitekenye hapo kuko.
Kaliteke.
Unajua ile first born alikuwa ile ya kuwa mimi hata niko huko na I work in the palace, yani niko huko lakini haka kadogo kaniingiaje kule?
Mimi ndo napambana huko. Aiwa.
Unaona hata venye Daudi alipoingia huko, lakini bado yeye alikuwa na ile ya kuwa una nini wewe? Hata pale alikuwa ati Daudi ati acha niende nikapigana na Goliath. Mzee, zapigana na majeshi mimi babu. Sikia. Mimi bradako nimeenda vita na siendi huko.
Nisikize mimi. Nisikize mimi.
Wewe utatuambia nini wewe? Ati nimeua dubu, unafanyisha dubu.
Oh. Na Goliath.
Dubu la Goliath.
Ati nimeua simba.
Nimeambiwa hadi miaka yako sasa. Hadi unaambia mtu vitu vyako, wewe mdogo unaambia mtu vitu vikubwa, hawezi kuelewa bro. Because yeye ako comfortable. Ndio unaona hata wenye walimbetray si watu wa mbali. Ndugu zake wa karibu.
Wa karibu.
Si ndugu zake wa karibu tu. Immediate family, inaitwa immediate family. Unaelewa, unaambiwa pain from a stranger in heart. Lakini kutoka kwa familia.
Kwa brother kabisa.
Stranger basi hii utacheki ya betrayal ya mshikaji hapa nini, tuna meza mate tunaendelea, lakini ndugu unacheki this is my brother.
Inaingi. Talking of pain from a stranger. Sasa turudi kwa Yusufu. Brother zake wakampigia nzili wakasema, huyu amezidi huyu, tummade.
Tutumade maana si ndo hao sasa.
So mtana mwenga wameenda za kulisha kule. Alafu alikuwa ana tabia kwamba haka ndo kamwisho amba anawapelekea wale ndugu zake chakula. Wakuta.
Kama
Ye haendi huko kurisani.
si wewe ni mba mdogo unaenda fanya nini?
Sasa baba mdogo alafu unapendwa na mzazi, kaa na babako hapa Yakobo.
Tulia home.
Sasa akawa anapelekea chakula ndo wakamuona kwa mbali akasema sasa ndo yule yuaje yule kijana.
The day is here. Ile siku ya kutoa haka kajamaa tukauze, tukaangalie,
In the picture. Kwanza issue ilikuwa ni kukamada kabisa yani.
mchongo ulikuwa plan A ilikuwa.
Mchongo ulikuwa ni kukatoa kabisa kwenye uso wa dunia.
Sasa kulikuwa na hizo ya kuwa mwingine anasema tusikamade ama tukafanye hivi. Ama lakini plan A ilikuwa ni kadedi katoke katika macho ya ulimwengu huu.
Kukadidisha. Ndio sasa mwingine, ndio sasa mmoja wa ndugu zake anasema kuna kashimo hapa. Kako na futi kadhaa.
Tukatushe hapa.
Kuna futi kadhaa naona tukarushe hapa ndani.
Alafu walikuwa Wafilisti au ni nini?
Wenye walikuwa wanafanya trading sana ni Medians nawe.
Wenye walikauza. Okay, sawa. Wanaitwaje Kiswahili?
Si hao wa Midiani? Wafilisti ni Philistines nawe.
Sawa.
Wafilisti nao kina Goliath sasa brother. Kwa mbali vibaya sana.
Sawa bwana. So unajua tumekoroga story hapa, tumeingiza Daudi hapo mwanangu.
Wafilisti wako mbali sana. So wakamtupa kwa pit, ile story ya kumdedisha wakaachana nayo, wakamtupa kwa lile shimo lile.
Kamtupa kwa Peter. Lakini bado kwa ile shimo Mungu alikuwa naye pale.
Yeah, purpose ya Mungu lazima itanyooka tu.
Yani Mungu hakumwacha. Yani hiyo pit, yani ilikuwa kuboga pale kwa tipi piti. Ni tipi ama ni piti? Tipi tipi ama
Ni pit CTP.
Pit. Haikuwa ati kuwa hii basi ati Joseph ashaisha hiyo.
Ati ndo. Lakini sasa kwa macho yao waliona hata sasa wamemboga kwa pit, alafu wamechukua lile joho lake lile. Wakachinja cha mnyama hapo, akalipaka paka damu, akaenda mdanganya mzee kule kwamba wewe una manyani wewe mzee.
Lakini walimboga kwa Peter afu akakauza, si ndio? Ama
Kabla hawajapita wale sasa kabla hawajapita wale ndo wakaweti hii robe yake kumwonyesha mzee kwamba basi mtoto wako kule alipokuwa anatuletea msosi ameliwa na wanyama wakali wa msituni.
Kumuonyesha mzee kuwa kimriza baba yake.
Kimaliza baba yake akavunjika moyo kabisa miaka kadhaa, hawaamini kabisa wanawe, sasa hawaamini tayari. Alafu sasa ndo wale wa Midiani sasa wakapita wale wa kununua slaves wale wakuta.
Akamwambia oi.
Sasa basi tumpige hela huyu.
Dinari kama kadhaa.
Tumpige hela huyu tukamwambie mzee kweli tu amededi, lakini sisi tuko na ngapi ngapi mifukoni.
Hata kumaanisha kuwa akienda kuwa mtumwa hata buda hata wewe muona atakufia huko huko.
Hata yeye muona atakufia huko na hiyo story itaruka.
Story itaruka huko huko. Yaani hiyo story kumbe hawajui wanakasombeza.
Kumbe Mungu ako na
Yaani walikuwa yani wanampush kwa destiny yake, yani wanajaribu ndio naambia betrayal yani hai cancel destiny.
I cancel destiny. Yeah, you're right.
Betrayal yani hai cancel destiny.
God can use rejection as redirection. Unaweza fika,
Afu tuilete kwa maisha ya kawaida, unaambiwa some people live your life to push you towards your purpose.
sijakuelewa, kizungu kimenipita.
Some people live your life to push you towards your purpose.
Towards your purpose. Watu wengine wanakuondokea ndo wako.
Elewa? Wanakuondokea kwa maisha ndo wakupush.
Yeah.
So watu wengine wakiondoka usilaumu. Kumbe ameondoka, Mungu amemuondoa. Amekuondoa, amemuondoa ili wewe sasa ufikie lengo lako. Maana Mungu aliangalia kabisa huyu ukiendelea kwa hapa lengo lako lifikie.
Lengo lako lifikia.
Anamuondoa ili lengo lako litimie.
Litimie.
Maana Yusufu basi Mungu alibidi aliseme hapa, akiendelea kuwaotea hawa ndugu zake na akiwaambia daily, hakuna pale ataenda. Lakini alishanifikisha mahali huyu kijana destiny yake iwe fresh.
Jana mtume Misri.
Yes.
So akauzwa Misri bwana.
Akauzwa, kumbe anaheri kwa kwamba kwere bwana ana mala.
Anafishwa kabisa yani.
Anafishwa, ndio kusombezwa mba. Yaani ujue Mungu anafanya vitu vyake. Hawa walimuuza kama slave. Ya hata akipewa kakasi tu hao palace palace. Yaani be sherani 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 mzee ha.
Shera shera zola zola minyao.
Nini amumo mumo. Yaani si wajua slave alikuwa akapiga akachonge chonge kule nini aumia apiga kazi za shokoa. Lakini bwana akampeleka hapo palace kabisa. Akapiga piga kazi zake.
The guy Joseph was good looking. Kulingana na vile wanasema huko, he was good looking. Lakini sasa shida kwamba sasa sisi wanaume wa saizi siwezi mwambia mwenzangu you are handsome.
Alikuwa handsome.
It feels like haitoki vizuri yani. Okay, the guy was alikuwa sawa tu.
Wezi. Ukisema tu mwana mwenzako ni handsome, kumaanisha umemadmire. Na mbona umeadmire? Kwa nini? Kwa sababu gani?
Why are you gay?
Yes. Yes.
So pale Joseph served very faithfully kabisa yani. Ilifanya
Lakini kwa sababu Jose alikuwa Joseph akaamua kuchoose purity over pleasure.
alikuwa mtu wa malengo. Alikuwa mtu wa malengo. Wewe unaenda malo malo wewe. Alikuwa mtu wa malengo.
Wa malengo.
Alikuwa mtu wa malengo yani. Huyu mke wa Potifa huyu alijigonga akaanza mazinga umbwe pale ndani, mara huwa anapita pita, mara anapita na kanga moja makuta. Lakini Joseph yuko tu yani anakota.
Jimmy Ukambo alipita na kanga moja bro.
I'm just picturing it vile iko yani.
How it was. Kwa hivyo unajaribu kusema vile anza huko nyuma.
Ni vile vilianza huko nyuma mpaka
Yeye aliangalia kaka jamaa tu. Unajua hata anaweza kuwa alichukizwa hiyo siku na nini na Potifa.
sisi unaona vitu kama hivyo. Unaona vitu kama hivyo si vya siku moja ndugu yangu.
Akacheki siku moja.
Vina process.
Unajua kalikuwa kanasafisha huko ndani ndani kwa hiyo palace. So siku moja akacheki, kwa room akacheki mbona niko na haka kan ghafla yeye kwa hii room kan samboi ka hapo kapo ndani na mimi.
Aweza kuwa anasafisha yeye ako mahali mlangoni anamcheki tu, anamchungulia, ana admire kabisa, anasema yahu yahu yahu.
Nacheki
Mimi siku ni mwenga tu.
Damu wahi.
Jose basi hata hayuko rada yake kabisa. Yeye ako na malengo yake, anasafisha nyumba huko. Pengine hata alikuwa anapiga piga vipambio pale, bwana washangaza bwana. Hakuta. So mpaka kuna siku fulani sasa akaamua sasa leo ni leo, kama mbaya mbaya bibi sasa huyo.
Ya Potifa. Akaenda jieleza.
Hakujieleza bro.
Subiri nakwambia vile ilikuwa.
Hakujieleza. Wewe unasema alijieleza.
Ngoja sasa, sikiza.
Kujieleza ni ile aseme wewe kijana nini upole.
Sasa sikiliza.
Yeye alimwambia kijana timiza.
Sikiliza. Yusufu akakataa hiyo story. Ukuta. Mpaka akamuuliza sasa, ya nini nifanye hivi ili nimkosee Mungu wangu? Biblia hilo. Sasa vile alikuwa anakatakata ndo akamshika kwa changu vu sasa. Wewe leo ni lazima nipate na wewe pia upate.
Okay.
Ni lazima.
Lazima.
Yusuf akasema si lazima.
Ndo pale unaambiwa I chose purity over, okay.
Ndio pale sasa you are hepa sasa pale. Ana choose purity over pleasure.
Over pleasure.
Maana wewe anahepa sasa pale. Kuhepa bwana, mke yule kashika lile koti lake. Alikuwa amevaa koti fulani hivi huko. Akalishika. Akabaki nalo. Mshikaji, baki na koti, mimi nahepa, au sio?
Akasema baki na koti, mimi naenda.
Akahepa yule. Kwa hasira sasa mke wa Potifa sasa. Bwana yake anakuja anasema, huyu kijana wangu mimi hata simuelewi.
Kwa sababu kucheki rejection, umekataliwa.
Akosa mba.
Unaweza amua kufanya chochote. Ukikataliwa tu.
Unasema chochote?
Kwa sababu anacheki kaka kajamaa hata nitakaangaliaje.
Hapo sasa.
Kama nikataa. Mimi mke wa waziri mkuu unanikataa.
Naweza kuwa ilikuwa ni mali kabisa.
Una roho gani wewe? Unakataa mke wa waziri mkuu.
Umeumbwa vipi wewe?
Sare lamenta. Unalikataa. Sasa ile rejection. Hata maybe anadhani huyu hata anaweza nitangaza huyu.
Youth wa saizi hawezi kabisa kufanya hivyo. Kumkataa mama ili alinde
Je, wewe ni youth wa saa hizi.
utu wake.
Wewe ni youth wa saa hizi. Acha youth wa saa hizi. Wewe ni youth wa saa hizi.
Ndio.
Yes.
Mimi naweza linda integrity hata kama hakuna mtu ananiangalia.
Okay.
Kama hakuna mtu anakuangalia, yupo Mungu.
Nambo.
Yupo Bwana Yesu anakuona.
Integrity when nobody's watching, uilinde. Hey.
Lakini saizi ni
Maana hapo kama hakuna mtu anaangalia, kumaanisha alikuwa huru akafaulu na story nyamazie na iendelee.
unaweza faulu alafu story hiyo story ikawa ni yako wewe na yeye.
Na endelee kupiga
Niendelee kufaulu tu kila wakati.
Na sasa hapo ndo angegongwa mafeva sasa.
Hapo sasa
Lakini kitu angekuwa ameluzi ni kwa Mungu sasa.
mpango wa Mungu ashaupoteza.
Mpango wa Mungu sasa angekuwa ashauponza.
Wanaelewa?
Running from temptation is not is strength. Wanasema hivyo, si weakness.
Si weakness. Si weakness.
Ni ujasiri mali. Si kwa wewe ati umnyonge.
Mbele ya macho ya wanadamu it might seem to be a weakness hapo mwanzo mwanzo.
Okay, niambie tu wewe, wakati tuko kule nyuma kule high school kule. Umeketi na washikaji waambie, alijileta bwana. Nikaambia nikatoka nikamwacha peke yake hapo kwa room.
Siwezi. Hata unaweza pigwa.
Ambo.
Are you normal?
Kwa nini? Daily tunaongea hapa, daily tunafunzana. Kijiwe hichi ni cha kufunzana. Alafu unaenda unaibisha brotherhood. Maana hapo tambua umeibisha brotherhood.
Ni kweli.
Brotherhood is not proud of you.
Kwa sababu unakimbiaje wewe? Hii generation sasa.
Zarlamenta. Zarlamenta.
Lakini Josefu alihepa. He lost a coat to but kept his character.
But kept his character. Unaelewa? Koti acha baki nalo.
Koti baki nalo. Mimi acha nilinde huu utu wangu.
Lakini mimi utu wangu nabaki nao, wewe koti baki nalo. Si mnalitaka kama ushahidi, sawa?
So baki nalo. So huyu kwa hasira akajamwambia bwanake, oh, amenirepu huyu. Hata koti lake hili hapa. Alafu alivyoona kwamba napiga manduru sana, akahepa.
Alisema ametaka kunirepa ama amenirepa bro?
Hivyo sasa ametaka kunirepu. Haya, he attempted.
Attempt. Attempted.
Kulikuwa na jaribio. Alikuwa na majaribio ya kutaka kufaulu.
Jaribio la jarida.
Jaribio la jarida.
Kijana basi aka
Mzee Potifa basi alikuwa na hasira, mchangu. Mimi nimekuweka hapa.
zavuka. Wewe kwa blero amba zavuka mihaka.
Mimi nimekuweka hapa, yani wewe nimekuacha usimamie vitu hapa kwa nyumba yangu.
Yosefu zavuka mihaka.
Unataka kusimamia mpaka mke wangu.
Kwamba Jose zavuka mihaka mzee.
Za kwenda sana.
Na kufunga.
Kufunga. Uzire sana yani za kulola.
Na kufunga.
Yani nakugiza nyumba ningo yangu eta. Zona baha unasherata wala unsherere ewangu mutu.
Na kufunga.
Ndakuweka jela.
Acha ndafungwa mase.
Kijana akakuwa false accused.
Ndafungwa. Kesi nyingi jela ziko falsely accused.
Akakuwa forgotten kabisa kwa hiyo prison. Yani akawa yani sasa yani I'm so sure kama zile big dreams zenye wewe kama uko pale mtu kama kwa hizo big dreams zenye alikuwa anaona alipokuwa hapo gereza. Alikuwa anapiga kabisa, imeruka hii.
Kitu ambacho kilifanya sasa akumbukwe akiwa jela. Akiwa hapo jela kulikuwa na washikaji wawili wa servants wa king. Sasa nao pia walianza walikuwa na mandoto yao, yani siku kadhaa kabla watoke, wakuta. Kuna mandoto yao. So yakazi predict zile, nimesahau hizo ndoto, lakini mmoja alikuwa mmoja akienda huko anaenda didishwa na mmoja akienda huko anaenda regeshwa kazini kwake. Wakuta. Sasa huyu ambao kuregeshwa kazini kwake huyu ndo alifanya akakumbukwa kwa sababu mfalme sasa Farao alikuwa na bonge moja la ndoto
La miaka 7 na miaka 7.
la miaka 7.
Nakumbuka hilo ndoto.
Simanya ng'ombe wa konde, ng'ombe wa kunona, kumeza ndizi wa konde wanameza sijui za kunona, vitu za vile.
Ng'ombe wa konde, ng'ombe wa kunona. Kamba kutakuwa na miaka 7 ya njaa, miaka 7. Kwa hivyo
Hewa. Sasa
tuweke mavuno yetu vizuri.
ndio mfalme akaambia basi kuna mtu anaweza predict ndoto yako lakini ako jela. Amemleteni ni nani huyo?
Akaambia leta huyo kijana huyo.
Bring him.
Ambaye yani vitu vyako vinaweza kuwa delayed lakini not abandoned.
Kabisa.
Yani vitachelewa lakini si kwamba ati vita happen, vitachelewa.
Tachelewa.
Pepo basi anaweza chelewesha lakini hawezi cancel.
Hawezi cancel.
Hawezi cancel.
Kenye Mungu
Hawezi. Lakini kuchelewesha anaweza. Lakini kucancel tena kukuchelewesha Mungu naye ameruhusu.
hawezi cancel.
Hawezi cancel.
Sometimes doing right still inaweza kulead to suffering. Kama hivi ambayo ime
Yeah, alifanya the right thing kabisa.
kabisa yani
Yeah, yani the right thing kuflee from the scene. Lakini sasa
akaland.
sasa hapo sasa ndo pale sasa brother ulisema imesikia sasa umefanya hivyo sasa umefungwa. Unakwambia haishi. Pakwambazi.
Ungefaulu tayari bwana, kungetokea nini?
Gereshe unaendelea kufaulu. Yaani ungefaulu tena ukaendelea.
Gari vipi? Gari vipi una kagari vipi?
Na ugari wa hune. Roho naishi tu. Yaani niwe na
Lakini malengo ya Mungu ni yapi? Akuta. So mfalme alipoagiza aletwe, akaletwa faster faster, akampatia maana hizo ndoto nini nini pale, mpaka mfalme akaona Benujeri sasa wewe sasa ndo ndoto yake sasa inatimia sasa pale. Wewe sasa wewe kwa sababu umenitafsiria, simamia hiki kitengo.
Hichi kitengo cha kuwa tunasema tuweke mavuno yetu vizuri.
Hii miaka 7 ya kwanza simamia hiki kitengo.
Be the minister of food.
Alikuwa prime minister haswa. Simamia wewe hichi kitengo.
Raila kabisa. Au sio?
Raila wa hiyo time Haile Selassie kabisa yani.
Yaani yeye na Potifa wanakula meza moja kabisa.
Hapa serikali nusu mkate, kusema ni sema.
Hapa kusako kwa bako. Yani hata yeye akiingia kwa hicho kikao Potiphar's wife yuko pale na yeye yuko hapo.
Nasema niko hapa.
Yes.
Na
Kikao cha wakubwa. We.
Tamulolaje moja. Ye mkaza Potiphar.
From prison to palace.
From prison to palace mazo.
We.
Maisha basi yameshajipa tayari hapa.
Vizuri yani.
Yaani masuala ya chakula yani ni mambo yake yani.
Mwenye mtu alikuwa anaishi maisha ya unnoticed kwa jela. Yani vitu yani haviwaka kabisa, yuko pale kwa jela amejisahau sahihi, yani anaweza kuambia, "Oe Potifa, huko nyumbani kwako chakula hakiji." Oh, nimemaliza chakula hakiji leo.
Akiji.
Nitaleta next week utapata chakula. Kile nilikutumia last week kitumie vizuri.
Yeah. Manage tafadhali.
Tumia, manage that. For this week please manage. Ukienda peni sirehe. Oh, delay is not a denial kweli.
Yeah, delay is not a denial. He was prepared kabisa for the mandate yenye ilikuwa iko hapo mbele. Na sasa hizi tunaona amekuwa
Yaani ndoto tukiinterpret kijana unakuwa promoted. Ndoto tu.
Yaani vile sasa fikiria bro, the same thing yenye ilikuwa kwao huko anafanya hizo mandoto. Taki akiimba kamare. Zo mandoto gego kudream sababu kutafsiri mandoto kuholoha vikimwenda akiguzwa kama.
Akafukuzwa kabisa. Kamare. Kamare.
Kumbe the same thing itachange maisha yake. That one moment yani ikabadilisha maisha ya kijana wetu.
Akawa vizuri kabisa. Prime Minister. Sasa maisha yamekuwa vizuri, miaka 7 ya plenty of food ikaja ikaisha. Ikafika sasa miaka 7 sasa next year njaa. Egypt ndo kuna chakula, kwengine kote hakuna msosi wakuta.
Yeah, lakini
Ndio pale sasa ndoto yake inatimia ukweli sasa. Wale wa kule home kina Jacob kule na mzee Jacob kule hajadedi, ndugu zake wako kule, inabidi sasa waje Misri waje tafute misosi. Ukuta. Sasa huko amekaa miaka mingi hivi sasa amekuwa mkubwa, wale ndugu zake
amekuwa mkubwa, hajampata vile.
hajamtambua.
Lakini sasa yeye kwa sababu ukiwacheki hilo li group hilo lirende.
Kisha na amanya.
Hao bado ni hiyo, hajasahau tamba. Nicheki yani hao.
Hawa ndio hao walinitatiza. Alikuwa na haki yote kabisa, akaambia nyinyi hampati, rudini. Lakini ali understand the purpose. Akawakaribisha vizuri
Akawasamea.
na akawasamehe. Tunaenda haraka haraka hapo, kulikuwa na episodes kadhaa hapo, lakini ilifika point mpaka akawasamehe, mpaka ikabidi sasa aende achukue familia yao kule waje sasa Misri kwa sababu kuna chakula.
Lakini aliwasamea kwa sababu ali understand mpango mkubwa wa Mungu. Yaani Mungu alikuwa ameamua hii iwe hivi.
So hapa tuna learn, lazima tuna learn forgiveness inaleta umoja tena, ina restore, tuseme ina restore families.
Inaleta freedom pia. Maana sasa kama angewasamea hata utakuwaje huru na mtu ulimuuza wewe?
Hapo sasa.
Pia inamaanisha kuwa kijana alikuwa mature. Mature people see purpose beyond pain.
Oh, who do you need to forgive? Wewe.
Siwezi mtaja hapa but nilimsamea kitambo.
Ulimsamea. Amwambie basi nilikuachilia.
Nilimwachilia. Ajui lakini nilimwachilia.
Amina. Kama ulimwachilia ni vizuri.
Muhimu ni kwamba mimi nilimwachilia.
Muhimu ni kama wewe ulimwachilia.
Si lazima nimwambie lakini nilimwachilia. Kama nahitaji nikamwambie basi tulia, lakini nilimwachilia.
Na sometimes kuforgive si kwa sababu ya huyo mtu ambaye unamsamehe, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. And your sanity.
Kabisa.
Uwe huru yani wewe binafsi.
Wewe kwako kwako.
Once nilipolearn hivyo mimi
Si kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu yako.
nilisamehe kabisa yani watu.
Kusamea mtu si kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu yako wewe. Maana kama utasamehea basi si nini?
Nikalearn what breaks you inaweza kufanyika the very thing that God uses to build others.
Yeah.
Yeah. You're right kabisa. Hiyo nimeongea kizungu kizuri.
Nimeongea kizungu.
Kenye kina kuvunja wewe basi acha nikutranslate. Kenye kina kuvunja wewe Mungu anaweza kukitumia.
Nimesema sikuelewa.
Oh,
Mungu anaweza kutumia.
Mungu anaweza kukitumia kikajenga wengine. Unaona kama vile Yusufu alivyokuwa huko.
Kinatujenga.
Inatujenga mpaka leo.
Maana kulingana na mimi nikicheki Yusufu mpaka ameenda kule amefanya kazi, mimi ndo Yusufu sasa nijicheki kuwa nimeenda mpaka nimesingiziwa, nikaingia mahali kunaitwa jela bro.
Ni mengi mazito magumu hayo.
Unaelewa? Pale jela bro kuna mambo mengi yalifanyika, unaelewa?
Mambo mengi sana. Ingekuwa ni jela za leo, tushakupoteza.
Yalifanyika.
Eti unaenda sop sop huko.
Lakini sasa ukiangalia sasa yale mambo yote yale, unaambiwa every chapter had a purpose. Every chapter had a purpose. The pit developed endurance, slavery developed service, hiyo prison developed wisdom. Yani kila chapter chenye alipitia kilimkomaza kivyake. Lakini ukiangalia tanafungwa kama Nikifagwa.
Wakufa Bakari hao.
Kwa kosa lenye sikufanya bro.
Mosri hendere.
Ah we. Inakuwa ngumu nawe, inakuwa ngumu kukusamea vijana hao.
Lakini amepitia.
Lakini aliwasamea mpaka akawacheki kuwa chakula mtapata. Yaani hapa nina uwezo. Kala ndivyo Yosefu hao. Sasa sifa ya.
Unaona sasa unaanza kuleta masifa sasa.
Unafuata mabraza, si umwasamea anambia vipi mzee?
Tusemaje Simon?
Saimo. Ngo salama. Yusufu mimi hapa.
Vipi Juda?
Juda ndo mimi yani Yusufu. Ule brother. Yusufu mwambie ndo mimi.
Yeah.
Sasa hapa mko nyuma line, njoni njoni.
John.
Njoni. Njoni huko. Unawaleta huko mbele unajua kwa yani.
Ama hata ni watizi. Nyinyi hamsavu hapa paka
Waambie watu, waambie njoni hapa. Waambie mali mtakuwa mwisho nyinyi. Wachangeni haya mtu amfunga vile.
hawezi kufanya chochote.
Watanifanyaje? Afu mwisho ndo waambia tazameni yule mnakumbuka Yusufu. Mwambie sasa ingieni hapa. Kuleni mwanzo mshibe. Acheni kuwapea chakula mwanzo.
Aliwafanyia hivyo actually.
Ingieni hapa mle. Mshibe alafu ndo mbebe chakula mpeleke home.
Aliwafanyia hivyo actually.
Aliwafanyia hivyo. Kumbe
Alafu wakati wanaenda akawaekea kile kikombe ambacho alikuwa ni chake kile anasavia ana nini, akakiweka kwa moja la gunia pale. Kabonge la issue mpaka akafuatwa tena. Wameiba, wameiba. Alikuwa anachezea tu.
hajaiba. Ni kwamba za kwa mkuu ni damu yangu hao.
Wakarudi. Alikuwa anafanya vile kwa sababu anataka kujua ndugu yake mdogo
Benja
Benja. Kwa sababu alikuwa hajazaliwa sasa. Kitoka alikuwa hajazaliwa I think.
alikuwa ashazaliwa.
Alikuwa hajazaliwa. Sasa akawa basi alikuwa haja grow vizuri. Sasa ndo akawa anataka kumjua.
Baba acha alikuwa baba mdogo.
Kachere wewe kachere kinda. So kile lessons zenye na learn hapa, dreams require patience.
Kwa Joseph.
Mazee unaweza ninio leo, lakini unaweza kuwa na vision leo
Require patience kwa sababu mimi kulingana na sahi hiyo jela tu tayari bro inaweza kufanya
ukaachana na ndoto zako kabisa.
ukaachana na kila kitu. Hiyo jela tu tayari. Nikasema hapa maana pale jela huwezi sema hapa. Yaani kama ulifungwa mbona wewe ulifungwa miaka kadhaa. Umetaka kurepu hiyo, tuseme huku kwetu huku hiyo unaenda 30 hiyo.
35.
Kisasi. Sasa fikiria 30 35 hiyo. Na wewe ulikuwa 20. Maanisha ukitoka uko na 55.
50 huko.
Na hujui pengine bwana ameamua kifo chako kiko 40. Kwa hivyo unaweza kuwa utatoka ukafa huko.
Ukafa huko wakuta.
Sasa unavunjika moyo tayari. Maana hakuna kitu unafanya jela.
Ni kula maharagwe mabichi tu. Kulala na kuamka na kwenda fyeka.
Kupigiwa kengele kama shule vile.
Kama shule vile.
Shule tofauti ni vile unakuja nyumbani ukimaliza miaka minne.
Kule hukuji nyumbani mpaka umalize miaka yako ambayo umeandikiwa.
Kule pako maliza nini? Kwa kule kuna half time shule, tofauti kule na shule kuna half time. Lakini patience, uvumilivu.
Hapa ndo watu wengi hawana hapa.
Tondo before ingine una nguvu uvumilivu. Kama kuna kitu kinatazamiwa, kinaangaliwa ni hicho. Yaani unapewa tahadhari tayari, uvumilivu.
Mengi yatafanyika.
Mengi yatafanyika. Lakini yeah, that's true.
Betrayal is not the end.
Kwa sababu kama ingekuwa the end, maisha ya Yusufu yangeisha pale kwa pit.
Pale kwa pit pale. Kama angeanza angeweka sana moyoni basi
Yangeisha pale yani, pale akabetrayiwa, haya, akajifunga lugha vikagoma.
integrity matters. Mahali ambapo hauonekani na hauwezi fanya kitu kibaya.
Yes. Yani unaonekana, huonekani, do the right thing.
Do the right thing. Wewe kwa sababu sonewa mimi. Just alikuwa haonekani.
Maana Yusufu alikuwa haonekani.
Alikuwa kwa nyumbani kabisa huko ndani. Wakati huo hakuna hata CCTV huko.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Hakuna. Na watu wanajua Yusufu basi yeye ndo anasafisha hii room.
Lakini he did the right thing kwa sababu ya integrity.
Yes.
God works in hidden seasons.
Hidden seasons. Sangu mbona amezihide sana.
Timu zako mbona amezahidi sana. Pale ambapo unaona Mungu hafanyi kabisa hapa. Ndo yafanya.
Kama hapo jela, si ndio?
Hapo msosho wa kijana wetu Yusufu alikuwa amekata tamaa. Lakini ndoto tu ya mfano yenye ilikuwa ameita waganga na waganguzi.
Waganga na wagunguzi wake wamwambie,
Wakija wakimwambia na ni malopeni wangu ni msosho.
wakashindwa kutathmini.
Wakashindwa kutathmini, lakini kijana akatoka kwenye alitoka.
Akaenda translate ndoto.
Ndoto ikamtoa.
Akaishi vizuri kabisa. Forgiveness unlocks healing.
Ndo pale tumesema kuwa ni nini?
Forgiving someone si because of them, it's because of wewe mwenyewe.
Kusamea mtu si it's about you.
Yeah. And your own sanity, yeah.
Inakuhelp wewe una heal na una move on na maisha.
Yeah.
Lakini kama utasamehea, then life yako itakuwa tu bitter, bitter, bitter.
Mbeba mtu.
Unaishi maisha ya kuwa hurt.
There was a time mimi basi nilikuwa hivyo very bitter na watu kadhaa.
Yeah. Watu wengi, hasa watu wengi wenye wanaishi na single parents. Most of them, they have chose to waishi maisha yao kwa uchungu tu.
Na nashangaa hawaendelei kabisa.
Uendelee kwa sababu yeye anamlaumu mzee ama anamlaumu mother.
Na mlaumu mother.
Kama nini, lakini hajui kuwa destiny inategemea yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe haitegemei mzazi.
Ukiamua sasa hapo utaamua kubeba uchungu uende nao, basi destiny yako ndio inafeli, maana haitegemei mzazi destiny yako, na kutegemea wewe mwenyewe. So ukiamua kuishi maisha ya uchungu, ukiamua heart uchungu ukubebe moyoni mwako uende nao, sawa. Kule mbele sasa ndo utajua kuwa kusamea watu unaishi vizuri.
Naishi vizuri.
Kuna age ukifika maisha yanakutegemea mwenyewe, si wazazi tena.
Si wazazi tena.
Uza chacha baba wani hendra vipi?
Naiji ikifika, wanasema kila siku naiji ikifika unatumwa dukani na upewi pesa. Na ulete.
Kuna post nimeona asubuhi Peter Meka.
Kama watu wa kwenu
Peter. Si hiyo hata niliweka mimi.
hawezi changia milioni in 24 hours kufanya issue.
Hata si hiyo basi stay kabisa.
Stay out of trouble.
Hiyo ilikuwa ni ya kuwa miaka ni ya leo kuwa wakati tukiwa wadogo ilikuwa baba zetu ndo wanarauka wakienda kazi. Sasa hii ni sisi ndo tunarauka, unaona?
Sasa hivi sisi sio 5 am.
Kwa hivyo ukifikia hiyo age hiyo ya kuwa wewe ndo unarauka, toa hate kwa maisha yako.
Yeah. Purpose is greater than the pain that you are in right now. So the goal ni kufika kwa ile purpose ambayo unataka.
Yeah.
Hii pain itakukomaza tu yani kwa
Pain hiyo inakukomaza tu ukienda. Ibebe tukienda. Lakini you want to reach the goal.
ni kweli.
So tutapitia ups and down, tutavunjwa moyo, tutafanya nini, tutauzwa, tutawekwa kwa mashimo, tutasingiziwa makosa.
Lakini inakukomaza tu.
Yes.
Purpose iko pale mbele.
Ndio maana tukisema betrayal, from betrayal to purpose, ni hapa kwa Yusufu.
To purpose. Akafanikiwa Yusufu wetu.
Akaishi vizuri. Prime Minister bro, unaona hakuishi vizuri.
Aliishi vyema mpaka kufa kwake. Waisraeli walikuwa kwa hapo tu, wanakuja wanapata misosi. Unajua sasa ndio chanzo cha Waisraeli kufanya slaves sasa hivi.
No.
Wamekuja kuja ile kuanzia familia ya Jacob kuja Egypt mpaka Pharaoh akafa, ukaja Pharaoh mwingine.
Ndio Pharaoh sasa
Ndio akasema hawa ni wengi hawa, na tuwafanyie kwa akili.
na tukule hela, tupige hela.
Iwa ndo slavery inaanza hapo miaka 400.
Okay, so let me say this little prayer. Lord, help us trust you in every season, in the pit, in the prison, in the palace. Give us strength to remain faithful, patient, and pure as we walk towards our purpose. Heal every wounded heart and teach us to forgive. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Thank you for watching.